Hivyo wakati wa kusafiri unakuta kuna watu wanapandaga mabasi, afu unakuta kuna watu wanapandaga magari madogo. Haya, unakuta magari labda unataka kwenda Arusha na hayo magari yanaenda Arusha, labda ni watu binafsi wanakuwa wanaenda njia unayoenda, kwa hiyo wanawalipisha hela mpande. Sasa imagine unapanda gari hilo, gari binafsi, unakuwa umepanda unaenda njia hiyo ambayo hilo gari linaenda, alafu unakaa nyuma nyuma, umekaa na katikati kuna mtu ambaye anaonekana kalala, pembeni kuna mtu ambaye na amekaa yuko sawa, yuko macho, yuko kama amemshikilia huyu mwanamke, maana huyu katikati ni mwanamke, yuko kama amemshikilia mkono hivi, like unajua unavyomshikilia mkono sijui, lakini kwa namna fulani baadaye ndio nilikuja nikapata picha, alikuwa anamshikia yule mtu asianguke. Sasa tumekaa hivyo, tumetembea umbali mrefu, na shangaa yule mtu alikuwa kalala, anaonekana amelala, yule mtu haamki, hajigusi. Unajua hata katika kulala kwenye usingizi utajinyoosha nyoosha, utataka kugeuka, utafanya nini, utajitingisha, hamna. Sasa najiuliza huyu mtu analalaje muda mrefu? Kwa sababu ni safari ya kutoka Dar kwenda Arusha, huyu mtu hajitingishi, huyu mtu imekuwaje? Si unanielewa? Kuuliza siwezi, kwa sababu watu wote mimi niliwakuta mle walisimama tu wakanipa option, kipindi hicho sina hela, wakanipa option tu, lipa tu 10,000 unaweza kwenda, unaelewa vizuri. So I was like, huyu mtu mbona hajitingishi? Sasa katika kusogelea hivi, like ilikuwa ni wabaridi, yani ukisogelea hapo alipokaa huyo mtu ni pabaridi, yani unasikia ubaridi unatoka kwenye huo kwa huyo mtu ambaye umekaa naye pembeni hapo. Nimefikiria fikiria, nikawa nachati na rafiki yangu nikamwambia, bwana, kuna moja mbili tatu, kuna mtu kakaa hatingishiki, yani tangu tunatoka Arusha sijui mpaka tangu tunatoka Dar mpaka tumefika huko wapi sijui maeneo ya Tanga Tanga huko mbali hatingishiki. Rafiki yangu akaniambia, una uhakika hajafa huyo mtu? Huyo mtu hajafa kweli? Hebu mguse kama ni wa baridi. Kumgusa ni wa baridi, ni wa baridi kama barafu. Sasa hapo moyo wangu unadunda, alafu yuko stiff like ukimgusa, unajua mtu kawaida hivi mwili unakuwa kwa laini laini, mwili ni mgumu, yani uko very strong, mwili umekuwa stiff. Ndugu yangu, imagine gari watu wote siwajua, afu watu wote wanavyoongea wanaongea kama wote wanajuana, ni familia ilikuwa inamsafirisha huyu mtu nyumbani. My friend, unashuka, unaomba ushuke, unaomba ufanye nini? Yani katika siku ngumu za maisha yangu ile siku, yani acha tu. Yaani hapa rafiki yangu kanitumia message ananiambia hivi, unakumbuka kile kipindi uliposafiri na marehemu ukiwa you my friend, nimekoma kupanda magari ambayo siwajui. Kwanza mimi nikipanda gari na mtu sasa hivi my friend, na kutingisha kwanza ndio unatingishika. Ukilala njiani hakikisha kwanza unapumua. Nihakikishe mwili wako wewe. Nilikuwa naogopa sina mia, nishuke njiani kwanza, nashuka afu naenda wapi na wakati sina mia? Nategemea nikishuka nikutane na mtu ambaye anaenda kumfuata huko Arusha, ndio anilipia nauli ya kwenda tunapoenda. Na hapa najua kabisa huyu ni marehemu. Kwa namna nilipoanza kutetemeka, nilipoanza kuogopa, wale watu wakajua kabisa kwamba mimi nishajua. Uweze mimi mtu pembeni akaniambia kabisa, kama inaonekana ushajua hali ndio ilivyo, huyu mtu hatuna pesa ya kumsafirisha, kufanya si msiba, kukodi magari, si kufanya nini, gari ni ya rafiki yetu, tumeamua kujaza mafuta tumpeleke nyumbani kwa ajili ya msiba. Kwa kama una hela ya usafiri, shuka upande gari lingine. Kama huna, wewe tulia tu, fika unakwenda, hakuna kitu chochote kitakachokutokea. My friend, nafika Arusha natetemeka, yani naona kama sijui kitu gani. Nilikuwa silali. Maana njia nzima namuona yule naniliu, namuona yule mtu hivi. Na wakisimamishwa wanasema tunamsafirisha naniliu, huyu ni ndugu yetu amelala. Like sio kama tunamsafirisha, yani wanaonyesha kabisa wako sawa, huyu amelala sijui ni nini. My friend, sitoka nisahau.